Wa Munyoro awapatie pesa.
Nayo tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC imetangaza kwamba chaguzi zote ndogo za wadi zitafanyika Novemba 27 mwaka huu. Kupitia notisi ya gazeti la IEBC, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon Edung ameorodhesha chaguzi ndogo 16 za viti vya uwakilishi wadi katika kaunti. Hata hivyo, chaguzi nyingine ndogo zikiwamo za kiti cha useneta na ubunge kwenye maeneo mengine zitatangazwa kwenye gazeti la serikali Jumatatu. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Ni dhahiri kuwa maeneo ambayo kwa muda yamekuwa bila uwakilishi kwenye mabunge ya kaunti, bunge la kitaifa na seneti yatapata wawakilishi hivi karibuni baada ya tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kutangaza imeanza mikakati ya kujaza nafasi hizo. Uchaguzi mdogo kwenye maeneo ya wawakilishi wadi utafanyika mwezi wa Novemba. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon asema tayari tume imeanza kuandaa chaguzi hizo. Chaguzi hizi ni pamoja na Nanyukie katika kaunti ya Samburu, wadi ya Chemundu katika kaunti ya Nandi, wadi ya Chewani katika kaunti ya Tana River, wadi ya Fafi katika kaunti ya Garissa, wadi ya Kariobangi Kaskazini katika kaunti ya Nairobi na zinginezo. Vyama vimehimizwa kuanza mikakati ya kutafuta wawaniaji ambapo kila chama cha kisiasa kinachonuia kushiriki katika uchaguzi mdogo kimeagizwa kuwasilisha majina hayo kabla ya Jumatano tarehe 17 Septemba, huku IEBC ikiagiza afisa yeyote wa umma anayenuia kugombea wadhifa wowote kujiuzulu kwa kipindi cha wiki moja ijayo. IEBC inatarajiwa kuchapisha majina ya wagombeaji kwenye gazeti la serikali ili kuruhusu mchujo wa vyama unaotarajiwa kufanyika mwezi Septemba. Wakati huo huo, IEBC imetangaza kuwa chaguzi ndogo za viti vya useneta wa Baringo, wabunge wa Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere Kaskazini, Ugunja zitatangazwa kwenye gazeti la serikali Jumatatu.
Thank you, Chairman.
Haya yanajiri siku chache baada ya IEBC kusisitiza kuwa iko tayari kwa maandalizi yoyote ya uchaguzi, ikiwemo uchaguzi wa mwaka 2027.
The general election, I think we will hold it as per the schedule, which will be 2027 August, unless we get orders to the contrary.
We should not compromise election on cost cutting. Actually, we should talk about cost optimization, not cost cutting.
Kipindi cha kampeni za chaguzi ndogo kitaanza Oktoba hadi Novemba. Daniel Kariuki, KTN.